Bwana Malaika, siku ya Jumapili mnacheza na CS Sfaxien, timu kutoka kule Tunisia, timu ambayo inakuja kukiwasha katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Licha ya kuwa anashikilia mkia kwenye kundi lenu, lakini sio timu ya kuibeza. Waarabu nafikiri unawafahamu, wanakuja kwa nguvu kuhakikisha kwamba pengine wanaweza kuchukua alama tatu kwa Simba. Vipi huyo mechi unaionaje?
Kwanza mwandishi wa habari lazima ufahamu hiyo mechi tunacheza Stadium Benjamin Mkapa. Huo uwanja huo wamepita wengi hapo na wamechezea. Yaani uwanja huu kwa Simba Sports Club hakuna timu yoyote katika Afrika hii ambayo uwanja haufahamu. Amepita hapo National, lakini amechezea zaidi ya mechi tatu hapo. Sijui umeelewa vizuri eh? Katika mechi tano National kanifunga mechi moja tu. Mechi zote kachezea. Manake hiyo ni stadium, ni sehemu ya kiama. Kwa hiyo hao kama hiyo timu yenyewe inaitwa Sfaxien, timu hiyo ni mfano wa feni. Sasa jina la feni tunaenda kucheza na Simba Sports Club. Feni manake nini? Ni feni kazi yetu sisi tunaitumia ndani kutupepelea, yani kwamba tupate hewa mzuri. Sasa na kule hapa stadium tunaenda kuweka pale kwamba watupepee. Feni ni sawa tu, anamwambia mtu achukue nguo nipepee mimi naumwa. Maana yake ile sio timu, ndugu mwandishi wa habari. Ile sio timu, Sfaxien sio timu. Na mimi nakuhakikishia kabisa hapa Benjamin kwa Mkapa the Stadium. Sawa. Hapa ni machinjio. Hapa ni sawa tu kwamba mbuzi kafia kwa muuza supu.
Mbuzi kafia?
Kwa muuza supu.
Nataka kuniambia kwamba Simba mnyama ataibuka na ushindi wa mabao mengi?
Na yani kwamba tunashinda sio chini ya goli mbili. Tunashinda, maana kuna kushinda goli moja, hiyo nayo pia haipendezi. Simba siku ya kesho kutwa, tarehe mzuri kabisa ile tarehe 15, Simba tunashinda sio chini ya goli mbili na kuendelea.
Mechi iliyochezwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa dhidi ya FC Bravo ilionekana Musa Kamara ndo alishikilia bomba, yani yeye ndo alibeba timu ya Simba akidaka mkwaju wa penalti na akichomoa michomo mingi sana kutoka kwa FC Bravo, timu ambayo ninyi mlichukulia poa, mlidharau, lakini ikaja ikawashangaza nyumbani, mkashinda ushindi mwembamba goli 1-0. Na tena goli lenyewe watani zenu wanasema goli la kupewa la mkwaju wa penalti. Je, mechi dhidi hawa Waarabu kutoka kule Tunisia ambao wana hasira sana, wamekosa alama 6 mpaka sasa, watawacha nyinyi salama katika uwanja wa nyumbani?
Kwanza goli la penalty wanayesema ni goli la kupewa, hao watakuwa ni wagonjwa wa akili. Lakini wanasoka yeyote yule anajua penalty maana yake nini. Huwezi kupata penalty kama soka ulisakati. Sisi wale tuliwachezea, na ndio maana mwisho siku akatufanyia faulo tukapata penalty. Na penalty na pia sio kila anapo penalty anafunga, hapana. Uwezo mkubwa wa wachezaji wa Simba Sports Club, hasa yule mtoto anaitwa Awa, lile goli alichukua akaweka akapiga wa. Sasa wewe leo hii unasema ni goli la penalty, lakini ukiangalia ile Bravo walipata penalty. Ndio uone kwamba Simba ni timu kubwa. Yaani Simba ina wachezaji ambao ni uwezo mkubwa. Hata tukipewa penalty tunafunga. Wao walipata penalty, mwisho wa siku wakashindwa kufunga. Maana uwezo wao ni mdogo. Kupata penalty wakati mwingine ni bahati. Ila watu ambao wanapata penalty sio kwa bahati wanafunga, ndio kama Simba Sports Club. Lakini ile kipa, tuzungumze kipa Kamara, lazima mfahamu kwanza waandishi wa habari. Yule sio alitubeba. Kipa hatubebi. Kipa ni wajibu wake kudaka. Yuko pale kwa ajili ya mipira ikishampita beki. Sawa. Yeye ndio anatakiwa mipira yake au aitoe. Sasa mkisema kwamba eti oh kwamba ametubeba sijui yule, afu yule watu wamuite kama yule tunamuita ya mikono mitano.
Alichezea goli 2 kule Algeria.
Algeria akuchezea goli mbili. Kwani nani alifunga kwa Algeria?
Yes, kafungwa bwana.
Nani alifunga goli?
Imefungwa 2.
Tumefungwa mbili sawa. Nani kafunga goli? Waliofunga goli sisi wenyewe na Simba ndio tumefunga magoli yote matatu. Mechi ile, mechi imeisha magoli matatu. Wale goli mbili, sisi goli moja. Lakini goli zote tumefunga sisi Simba. Ina maana muwezi kusema kwamba wale ni wazuri. Hawana uzuri wote kwetu.
Simlizidiwa lakini.
Hatukuzidiwa. Ball possession kuanzia kipindi cha kwanza, dakika ya kwanza mpaka dakika 45, ball possession tunaongoza Simba Sports Club. Lakini tunamaliza kipindi cha kwanza na pia tukaongoza goli moja.
Kipindi cha pili kinaingia, wale jamaa walipata tu kwamba walifanya mashambulizi mawili ambayo mashambulizi hayo yalikuwa kama mashambulizi ya kubahatisha. Alichukua mpira akapiga shuti, shuti ukamgonga ukatoka kona. Haya ni mpira katika mpira, kitu cha kawaida sana. Kwa ina maana kwamba wale sio mtuzidi, na baada ya kupata zile goli mbili ambao sisi tumejifunga sio wenyewe, uzembe mdogo mdogo wa mabeki wetu pamoja na viungo wetu. Kona imepigwa, tunaona pale palikuwa na Chamano yuko pale, lakini pia palikuwepo na ndugu yetu mwingine kiungo wetu Mahiri ambaye ni mrefu kuliko wachezaji wote, sawa, lakini akuluka mchezaji ambaye alopiga kichwa ana futi 5, lakini kama yeye huyu ukimwangalia beki wetu na pia ukimwangalia kiungo ambaye alikuwa pale, na msahau jina kidogo, ambaye mrefu kuliko wote pale, alikuwa na futi 6 na senti, lakini alishindwa kuruka, jamaa akapiga goli.
Kushindwa kuruka na kupiga goli, mmejifunga wenyewe, maneno yamekuwa mengi. Kiujumla si mlizidiwa na jamaa wakachukua advantage hiyo mkaadhibiwa.
Hatujazidiwa. Maana neno kuzidiwa kwenye soka, labda niseme kitu kimoja, labda muelewe, Mnyasa uelewi, Mnyasa TV. Kuzidiwa kwenye soka tunaanza kwenye swala ball position, nani kaongoza, lakini pia shot on target, nani kapiga nyingi, naye si kuna shoot target na shoot on off target, nani kapiga nyingi, lakini mashambulizi, nani kafika mara nyingi golini kwa mwenzake, sawa. Lakini ukiangalia yote, Simba Sports Club ndio tumefika mara nyingi golini kwao. Simba Sports Club tumeongoza kwa ball position, Simba Sports Club tumeongoza kwa shoot on target. Maana yake nini? Kwamba ule mchezo mzima Simba tuliutawala. Sema ilikosekana kitu kimoja tu, utulivu wetu ambao kwamba tulishindwa kuwa watulivu. Mwisho wa siku tukaamua kujifunga kwa sababu ya mipira ambayo isikuwa na madhara. Kwa sababu ukiangalia, ndugu mwandishi wa habari, ule mpira goli la pili haukuwa na madhara, lakini yule Hamza sijui alichofanya sijakielewa.
Kwa hiyo lawama abebe Hamza.
Ninaweza nikambebesha kwa sababu goli la kwanza yeye kajituliza kifua golini akajifunga, lakini goli la pili naye pia kwamba yeye katoa pasi, yani mpira umepigwa cross na ulikuwa karibia, yani kwamba sio ndani ya 18, kwamba iko nje ya 18. Maana yake alikuwa hana sababu ya papala, wachezaji wake wako wengi pale, lakini alipiga kichwa, kile kichwa alichokipiga akapigia ndani kwake, ambaye alikuwa yuko free. Maana yake utulivu wa Hamza ulikosekana. Lakini Hamza nafikiri ni kaida yake, ana mechi kama kadhaa huwa akiona amefanya makosa kama kadhaa ana tabia kujivunja. Pamoja na mchezaji wangu
Kwa hiyo tuseme kwamba mechi ya Jumapili Hamza asianze kwenye first 11 ya kocha David Fadlu.
anaweza kaanza, ila lazima ajifunze kutokana na makosa ambayo anayafanya. Soka hili la Simba ni soka kubwa sana. Yaani Simba tunahitaji kupata matokeo makubwa ambayo kila mechi na kesho tushinde. Mimi kwamba kiufupi siku hiyo sikula chakula. Sikula kabisa. Nimelala bila kula. Ni kwa sababu gani? Kwamba tayari niliamini kwamba Simba tunaenda kuchukua point 3.
Kwa hiyo kijumla ulala na viatu au?
Kulala na viatu manake nilizidiwa. Sikulala na viatu. Naomba usinichonganishe maneno. Sawa? Kulala na viatu wale ndio wamelala na viatu. Mimi sikulala na viatu. Ila sema mimi sikula chakula kwa sababu sikujisikia, hali yangu ilikuwa si nzuri, kwamba nilitegemea nachukua point 3, alafu mwisho wa siku point 3 wakaenda kuchukua mahalamia.
Ikitokea Jumapili imepoteza katika dimba la Benjamin Mkapa itakuwaje?
Najinyonga pale pale.
Unasema
Najinyonga pale pale.
malaika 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 unanyonga tena malaika.
Najinyonga pale pale mbele ya wanasimba wote. Ila serikali isiingilie. Sasa ni maamuzi yangu. Na wazazi wangu napo usiingilie. Wajua kabisa kwamba hakuna mtu ambaye kaniua. Najinyonga mwenyewe pale pale. Nikienda pale wale jamaa wamepata matokeo ya pointi 3, mimi malaika wa Simba nyonga pale pale.
Sio kama shetani wa Yanga.
Hapana. Kwanza kuna mtu anaitwa shetani bwana. Hii dunia hii kuna malaika, sawa. Hii dunia hii inatawaliwa na malaika, shetani, shetani. Wewe shetani hayuko sawa yule. Sawa. Sasa mimi nasema malaika, sisemi shetani. Huyo shetani Yanga atoke zako, apite huko mbele. Nasema mimi malaika kwamba Simba tukipoteza hapa stadium kwa Mkapa siku ya Jumapili tarehe 15, ni malaika wa Simba anasema najinyonga hadharani pale pale na maaskari wasiingilie.
Ikitokea ukashindwa kufanya hivyo, ndio tuseme kwamba soka litakuwa limeisha kwenye akili yako.
Ikitokea hivyo sijafanya, Labda nisiwe na kamba, ila nikiwa na kamba nitazitumia, na kama patakuwa na wanayanga wako pale, naomba kabisa waunganishe hata mashati, sawa, wavue mashati yao waunganishe, basi waninyonge, ila serikali wasiingilie.
Bwana, kiujumla umeongea mambo mengi sana kuelekea mchezo huu, lakini soka linachezwa dakika 90 uwanjani, kwa maana ya timu zote mbili zinashambuliana na kutafuta nafasi ya kuweka uongozi. Kitu gani ambacho kinakupa kiburi cha kutoa ahadi nzito ambayo ni ngumu sana kuitekeleza na kujiamini kwamba mmeenda kuchukua alama zote tatu katika uwanja wa Benjamin Mkapa dhidi ya CS Sfaxien?
Acha kwanza, toka msimu huu umeanza, Simba Sports Club inafahamika ndio ni timu ambayo imefunga magoli mengi katika mashindano haya ndani ya ligi, sawa. Lakini Simba hiyo haijaruhusu magoli katika lango lake mengi, sio mzuri. Yaani ni Simba haifungiki, lakini tulipoteza mchezo mmoja ambaye dhidi ya watani zetu hao ambao sasa hivi hawako sawa, ambaye nimechiona pia hawajanifunga wao, mimi mwenyewe nimejifunga. Sasa nina matatizo kidogo ya wachezaji wangu kujifunga funga. Sasa hichi nitakizingatia, hichi tutakizingatia safari hii kwamba haitatokea tena hadithi ya kujifunga. Kwa hiyo maana yake Simba kikosi chetu ni kizuri. Tunavyozungumzia kikosi kizuri, sio nakosea, tuna wachezaji vijana ambao wenye uwezo mkubwa. Unapomchukua Awa, ukienda pale kwa timu ndugu zetu wa Yanga, hakuna mchezaji mwenye uwezo mkubwa kama Awa. Sawa. Ukimchukua yule Ateba yule sio mtu, yule ni jini. Yaani Ateba hana uwezo, ukimpigia cross ukifuani kwake hapo kuna beki, kuna beki, kuna beki, hakuna ambaye anauchukua, anautuliza, anautia chini, anaondoka zake. Sasa hiyo lazima mfahamu. Kesho kutwa siku ya Simba Sports Club Stadium kwa Mkapa, mimi Malaika wa Simba nishatoa ahadi yangu kwamba Simba tukipoteza mechi hiyo, mimi najinyonga pale pale hadharani, na serikali naomba isiingilie, hata maskapa usiingilie. Nikishindwa kujinyonga, Yanga wachukue mashati yao waunganishe, watakaingia pale uwanjani waninyonge.